Ndiyo maana siku zote unapopanga mipango, unapoomba maombi, unapoweka malengo, usitegemee kwa akili zako, usitegemee kwa nguvu zako, usitegemee kwa uwezo wako, ya kwamba utafikia malengo hayo, ya kwamba utafikia mipango hiyo, ya kwamba utafanikiwa katika uwezo wako. Ni Mungu peke yake ndiye anayetufanikisha katika kila jambo kwa wakati sahihi anaopanga yeye mwenyewe. Ninampenda Mungu, mpenzi mtazamaji, na ndiyo maana katika kitabu cha Mithali sura ya 16 aya ya 3, Biblia yangu na Biblia yako inasema mkabidhi Bwana kazi zako, ndiyo, na mawazo yako yatathibitika. Sasa kwenye Kiswahili cha kisasa ametumia nayo mipango yako itafanikiwa. Yaani maana yake ni hivi, ukimkabidhi Bwana njia zako, ukimkabidhi Bwana mipango yako, ukimkabidhi Bwana mawazo yako, ukimkabidhi Bwana malengo yako, kwa wakati wake atakutendea. Unajua saa nyingine wakati fulani tunafeli katika maisha, tunashindwa kufikia njozi fulani, tunashindwa kufikia malengo fulani, tunashindwa kufikia mipango tuliyoiweka maishani kwa sababu tumetegemea akili zetu. Na hasa wakati tulipoona ya kwamba Bwana hajatenda, tulilazimika kwenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kutafuta msaada. Mtu fulani ambaye alichelewa kwa muda mrefu kupata mtoto na ameomba, ameendea wachungaji kumwombea, ilifika mahali fulani akakata tamaa na akaenda kwa waganga. Waganga nao ni waongo, ni wadanganyifu, wakamdanganya, wakamwambia, mama, umerogwa, tena aliyekuroga ni mama yako mkwe. Wakati fulani unamshika uchawi mama yako kwamba yeye ndiye aliyekuroga usipate mtoto. Subiri kwa wakati wake, Bwana atakutendea. Kwani si tunasoma kisa cha Sara. Sara anapewa mtoto katika nyakati za uzee kabisa. Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana. Hata kama kuna mambo magumu ambayo unaona Mungu ni kama hajatenda, la hasha, Mungu atatenda kwa wakati wake. Shida yetu ni kumlazimisha Mungu. Unamlazimisha. Unataka tu leo, unataka tu kesho. Mungu anajua akikupatia leo hicho kitu yawezekana kikakuletea madhara. Subiri wakati sahihi wa Bwana. Mungu anajua yaliyo mema katika maisha yetu. Daima tungojee wakati sahihi wa Bwana. Na hilo ndio natamani sana tujifunze katika siku ya leo. Na ndiyo maana pia katika kitabu cha Zaburi 37 aya 7, Biblia Takatifu inasema ukae kimya mbele za Bwana. Ukae kimya mbele za Bwana. Lugha ya Kiswahili cha kisasa inatumia tulia, tulia mbele za Bwana. Yaani wewe tulia tu. Umemweleza changamoto yako, umemweleza shida yako, umemweleza mahitaji yako, umemweleza maombi yako, umemweleza kila ambacho unatamani akutendee. Kwa sababu umemweleza, Mungu ni mwaminifu. Tulia, subiri. Hata kama saa hiyo wengine wanakuona ni maskini, hata kama saa hiyo wengine wanakuona ufai, hata kama saa hiyo wengine wanakudharau kwa sababu ya hali uliyo nayo, kwa sababu umemwomba Bwana. Bwana ni mwaminifu, anajua wakati atakao kufanikisha, anajua wakati atakao kupatia mafanikio, anajua wakati atakaotimiza mipango yako, anajua wakati atakapokuletea furaha katika maisha yako. Ngojea kwa uvumilivu, subiri kwa uvumilivu, wakati utakapofika Bwana atakutendea. Bwana atakutendea.